Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi shehe wako Dr. Jabirhashir bin Jabiri. So leo kuna vitu nataka nizungumze ama kuna majambo nataka niongee na yanayonasibisha na masala kabisa ya nyota. Ile leo nataka niwazungumzie wasanii maarufu Tanzania, itakuwa ni kipindi endelevu. So leo kwanza nataka niwazungumzie ama nimzungumzie Ally Kiba na Diamond, kwa nini hawa watu hawatokuja kuelewana na hawatokuja kupatana kwa sababu sawa. Hapa tunazungumzia swala la kinyota, sawa, kwa sababu nyota ni mfumo halisi wa maisha ya mwanadamu na nyota ndio huleta upatanishi halisi wa kitu na vitu. Kwanza hawa watu wawili nyota zao zenyewe zina upinzani namna jinsi zilivyo, sawa. Ukija kwa Diamond anaitwa Nasibu. Nasibu inasimama katika nyota ya punda, Ally anasimama katika nyota ya Simba, sawa sawa. Nyota ya Simba ni moto na punda ni moto, sawa sawa. Kwa maana hawa wote ni watu moto. Moto na moto mara nyingi haukai pamoja, hauishi pamoja. Moto na moto uzalishaji wake unakuwa ni mlipuko, unakuwa ni mashindano, na kila mmoja kutaka ufahari kwa mwenzake, sawa. Ukiangalia tabia ya nyota ya bwana Nasibu ama Diamond, nyota yake ni mtu ambaye ametawaliwa sana na miemko, ni mtu ambaye ametawaliwa sana na miemko, ingawa ni mtu ambaye mwenye nyota nzuri ya kung'aa, kuika, kuvuma na kusikika. Alikadhalika kwa upande wa Ally naye ni hivyo hivyo, sawa. Ni mtu ambaye mwenye kuika, kukubalika na kupendwa na kila mmoja na kila mtu. Sasa hapa ukija katika swala zima la kinyota, hawa watu kuja kuelewana itakuwa ngumu kwa sababu ya nyota zao wenyewe kwa wenyewe kuwa na upinzani na ukingani, sawa sawa. Kwa hiyo lieleweke hilo kwa Watanzania wote, sawa, ili hao mabwana wapatane, wawe kitu kimoja, sawa, washirikiane, waelewane, iwe kitu kimoja, sawa. Inatakiwa wapatanishe nyota zao, wapatikane mtu awapatanishe kinyota, ndio watakaa pamoja, wataiva pamoja, kwa sababu hawa mabwana ni wapinzani kiasilia kinyota. Nafikiri nimeeleweka sana Watanzania, so msijisumbue na wala msijiulize maswali mengi sana. Ni mimi Dr. Jabirhashir bin Jabiri. Next time nitakuja kumzungumzia msanii mwingine tabia zake na kwenda na hivi. Kama nitakuwa na wa kwanza mnisamee, lakini lengo kufunguana akili. Inshallah kheri. Assalamu alaikum.